Wakati vita ya Marekani, Iran inayohusisha pia na Israel ikiwa inaendelea, Iran imeshambulia nchi kadhaa za Kiarabu, hasa zile za Ghuba la Uarabuni katika siku za hivi karibuni. Hii inatokana na kulipiza kisasi baada ya Marekani na Israel kushambulia Iran kwa pamoja na kuua viongozi wa juu kama ilivyotokea kwa Ayatollah Ali Khamenei na kuharibu maeneo ya kijeshi na nyuklia. Nchi za Kiarabu zilizoshambuliwa ni pamoja na United Arab Emirates, ambapo milipuko ilitokea katika maeneo ya Dubai, Abu Dhabi na watu watatu wameripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa. Pale nchini Qatar milipuko imetokea maeneo ya Doha na maeneo mengine. Pale Saudi Arabia, shambulio kwenye kiwanda cha mafuta pia lilitokea. Riyadh na maeneo mengine pia yakiathirika. Bahrain pale maeneo karibu na kambi ya Marekani yalishambuliwa. Kwa nchini Oman, bandari ya Duqm ilishambuliwa na drone. Kwa pale Jordan, makombora yamepiga katika maeneo tofauti tofauti. Nchi nyingine kama Iraq pia ni sehemu ya nchi zilizoguswa na mashambulizi ya Iran. Nchi hizi nyingi zina kambi za jeshi la Marekani na Irani imesema inalenga mali za Marekani. Lakini mashambulio yameenea hadi maeneo ya kiraia kama viwanja vya ndege, hoteli na miundombinu ya mafuta, gesi na kusababisha uharibifu mkubwa, kufunga viwanja vya ndege na athari kwa uchumi. Marekani, UAE, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait, Jordan wamelaani mashambulizi haya kwa pamoja na kusema wana haki ya kujilinda. Hali inaendelea kuwa mbaya na kuna hofu ya vita kuenea zaidi. Habari zinaendelea kubadilika haraka, lakini hii ndiyo hali halisi kufikia hii leo. Mimi ni Boniface Allen, SQF TV.